Moja kwa moja kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo aliyekuwa makamu wa rais wa Shirikisho la Soka Tanzania yani TFF Michael Wambura ameieleza Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu kuwa amemwandikia barua mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP ya kuomba msamaha kwa makosa aliyoyafanya pamoja na kukiri makosa hayo. Wambura amefikishwa mahakamani hapo kwa mara ya kwanza Februari 11 mwaka huu 2019 akikabiliwa na mashtaka 17 akiwemo ya utakatishaji fedha zaidi ya shilingi milioni 100 katika kesi ya uhujumu uchumi namba 10. Hayo yamebainika mbele ya hakimu mkazi mfawidhi Kelvin Mhina baada ya Wambura kuielezea mahakama hiyo kwamba amemwandikia barua kwa DPP ili kuomba msamaha na kukiri makosa yake, hivyo anaomba upande wa mashtaka kufuatilia ili aweze kupata haki zake. Katika nukuu yake, Wambura ameieleza mahakama kuwa niliandika barua kwa DPP ili kuomba msamaha na kukiri makosa yangu, hivyo ninasubiri majibu. Wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai kuwa swala hilo analifanyia kazi kwa haraka zaidi. Baada ya maelezo hayo, Hakimu Mhina ameahirisha shauri hilo hadi Oktoba 16 mwaka huu 2019, shauri hilo wakati litapoitishwa kwa ajili ya kutajwa. Katika kesi yake, Wambura anadaiwa katika kosa la kugushi kuwa alilitenda Julai 6, 2004 sehemu isiyojulikana ndani ya jiji la Dar es Salaam. Inadaiwa siku kwa nia ya utapeli alitengeneza barua ya kugushi ambayo haina kumbukumbu namba, akionyesha imeandikwa na E Maganga ambaye ni mtendaji mkuu wa kampuni ya Jack System, ambapo anadai kurejeshewa malipo ya mkopo wa dola za Kimarekani 30,000 pamoja na riba aliyokuwa ameikopesha TFF. Katika kosa jingine la kutoa na kuwasilisha nyaraka za uongo, mshtakiwa Wambura anadaiwa alitoa barua iliyokuwa haina kumbukumbu namba ya Julai 6 mwaka 2004 akijifanya kwamba ni barua iliyoandikwa na E Maganga ambaye ni mtendaji mkuu wa Jack System, akionyesha kuwa anadai mkopo wa dola za Kimarekani 30,000 pamoja na riba waliokopesha TFF, huku akijua kuwa sio kweli. Pia katika shtaka jingine la utakatishaji fedha haramu, mshtakiwa Wambura anadaiwa kati ya Machi 16 na Oktoba 21, 2015 alijipatia kiasi cha shilingi milioni 75 kutoka TFF wakati akijua fedha hizo sio halali na zimetokana na shtaka la kugushi. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Oktoba 16 mwaka huu kwa ajili ya kutajwa. Kwa update zaidi na serikali kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Pia usikose kufuatilia akaunti zetu nyingine za Facebook, Twitter na Instagram kwa jina moja tu la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu nikiwa Mika Ndaba, nyuma kamera kiwa Dala.